Ebana, hatimaye baada ya siku 4 takribani tangu tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu mpaka hii leo Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023, mashindano ya mchezo wa bao la kete TaaBoraBao Super Cup 2023 kama ambavyo unaangalia bango hili yametamatika hii leo, na mshindi ambaye ameibuka na shilingi 50,000 amepatikana, ikiwa ni baada ya kupita katika hatua zote, hatua ya makundi ambayo ilianza siku ya tarehe 6, hatua ya robo fainali ambayo ilichezwa siku ya tarehe 7, hatua ya nusu fainali ambayo ilichezwa jana siku ya tarehe 8, na hii leo hatimaye bingwa wa mchezo wa bao la kete kutoka kata ya Gongoni manispaa ya Tabora amepatikana, ambaye amekabidhiwa shilingi 50,000 taslim pamoja na tisheti. Kama ambavyo mnafahamu, mashindano haya yamedhaminiwa na redio TaaBora FM 91.3, redio ambayo inasikika kutoka Tabora manispaa. Mpendwa mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, niko na mshindi wa mchezo wa bao la kete mwaka 2023 anaitwa Iteba Baraka. Huyu ni kijana ambaye ameibuka mshindi katika fainali ambaye aliingia na mzee Juma Musa na kufanikiwa kumuondosha na kunyakua kitita hicho cha shilingi 50,000. Bana, kwanza Iteba Baraka, unajisikiaje mara baada ya kuwa bingwa wa mchezo wa bao?
Najisikia furaha sana, na kwanza furaha nimeianza tangu nilipoanza swala mtoano na kuingia robo fainali, kwa nikaona naendelea kupiga hatua, kwa furaha ikawa ni nyingi zaidi mpaka kufikia leo imekuwa tele kabisa.
Mashindano yalikuwaje tangu hatua ya kwanza kabisa, hatua ya makundi mpaka hii leo umefanikiwa kutoboa na kuwa bingwa, na ukizingatia zaidi hatua ya fainali umekutana na mzee ambaye yeye amecheza michezo mingi zaidi, ameanza zamani zaidi kucheza mchezo huu, lakini umeingia naye fainali ukamuondosha. Siri ya mafanikio ni ipi? Tupe Bwana Iteba.
Siri ya mafanikio, kwanza niliangalia hali ya mechi ya jana. Mechi ya jana ilikuwa ni ngumu sana, nikaitazama nikaona hii kwangu mimi ndio ilikuwa fainali yangu. Kwa leo nilikuwa namaliza mchezo, na bado hata siku ya leo pindi ilipofika nikaangalia hali ya uwanja jinsi ilivyo, nikamwangalia mchezaji wa nali hapa hapo kabisa, nikamwangalia shabiki mwenzangu. Kwa hiyo yeye alikaa muda mwingi sana kwenye bao kuliangalia bao ambalo linaochezwa kutafuta mshindi wa tatu. Na siku zote bao ukiwa unakaa katika bao unalitazama bao na kwenye pia bado unaendelea kusumbua akili, manake unalicheza kichwani bao japokuwa haulichezi pale. Kwa hiyo tayari moja kwa moja nikajua tayari kishachoka kiakili katika swala la hesabu, na bao linahitaji hesabu. Kwa hiyo hii hapo na yenyewe ni mbinu ambayo niloweza kuitumia na ikanipa ushindi. Mimi sikutaka kukaa kwenye bao kuangalia mpaka zamu yangu ilipofika, ndio nikaingia mchezoni na ndipo hapo nikaibuka na ushindi.
Mwanzo kabla ya mashindano haya kuingia fainali, jana nilizungumza na wewe na ukasema kwamba Juma Musa ni mwalimu wako na unamheshimu katika hilo. Siri kitu gani hasa ambacho umekifanya? Mtu akiwa mwalimu wako, manake zaidi ya 90% mbinu zote unazozitumia zimetoka kwake. Umefanyaje kuweza kumshinda mwalimu wako?
Yaani kama jinsi nilivyokuambia awali kwamba mwalimu kweli yeye hapa ni mwalimu wangu, ila nimepita kwa walimu wengi. Kwa hiyo mbinu nimefundishwa mbinu aina tofauti, na mbinu miongoni mwa hiyo mbinu nilokuambia, na leo nikaja nikaiangalia nikaona yeye kaenda katika ile ile mbinu ambayo nilikuwa nifikiria mimi. Amekaa kwenye benchi na kuangalia mchezo ikiwa bado muda wake wa kucheza. Na bao kama bao, utakapokaa kwenye benchi kulitazama basi lazima akili icheze. Kwa hiyo yeye hapa ni kiasi kwamba akawa anapiga hesabu ambao bado hajaingia mchezoni. Kwa hiyo tayari hali ya akili yake anakuwa tayari kisha, yani tuseme yani tayari kishaitumia, ambapo ikiwa bado sasa muda wake haujafikia. Na ndio maana mimi nikawa nimepiga kwa kutumia staili hiyo. Aidha labda tuseme kwamba pumzi yake ilikata kwa watu ambao wameshapitia mambo ya boxer. Kwa hiyo mimi nimempiga kutokana na pumzi ya akili. Kwa hiyo yeye tayari kashaichosha akili muda mrefu, mpaka anaingia mchezoni tayari akili yake kwa ishachoka.
Nini sasa neno lako kwa vijana wenzako? Wewe umekuwa bingwa na ni kijana. Neno lako kwa vijana ambao wanaamini kwamba mchezo huu unachezwa tu na wazee, hauchezwi na vijana, lakini wewe ni kijana na umekuwa bingwa. Nini neno lako la kuwashauri vijana hawa kuhusiana na mchezo wa bao?
Mimi labda nikiwashauri vijana wenzangu, kwanza bao kama bao. Bao ni mchezo wenye furaha na ni mzuri, lakini sasa kwamba wasione labda hivi nimeshinda.
Wakataka na wao kubezi kwenye bao. Hapana. Kwanza kabisa watakuwa watekeleze majukumu yao ya nyumbani. Watakapomaliza kutekeleza majukumu yao ndio waingie kwenye mchezo, kwa sababu bao kama bao unaweza kuanza bao ukalitoa bao saa 4 asubuhi alafu ukajikuta mpaka saa 12 haujaingiza chochote na upo kwenye bao, na ukirudi nyumbani unapambana na changamoto ya maemezi. Kwa kwanza kabisa watimize majukumu yao binafsi, baada ya hapo ndio waingie mchezoni. Na bao kama bao ni mchezo wa furaha, wa burudani. Ila kitu kingine tena, wasipende kukaa kijiwe kimoja, watembee vijiwe vingi, ndipo watakapozidi kukomaa na watakapokutana na watu wa aina mbalimbali, basi nadhani kwamba pambano lingine wanaweza wakafanya vizuri zaidi, hata wakaniangusha na mimi pia.
Mwakani tena unachukua?
Yapo mwakani mimi nachukua na uhakika, kwa sababu naweza nikaenda Usoke kwa bibi kule akanipa vitu kama alivyonipa hivi.
Kwa kumbe ulienda kwa bibi.
Hapa ndio maana vitu kama hivi katika swala mapambano, kwa lazima uwe na kiki. Uwezi ukaenda moja kwa moja tu hivi hivi. Umeona, unajikuta mtu anakupa mkono, akikupa mkono tayari unakuta kuna mambo mengine yanakuwa yameshaharibika hapo.
E bana, huyo ni Iteba Baraka, mshindi na bingwa wa mchezo wa bao la kete kwa msimu huu 2023 TaaBoraBao Super Cup, ambaye umetoka kumsikiliza hapa. Ametupenyezea hapa mwishoni kwamba kumbe siri pia ya ushindi wake alienda kwa bibi kuagaaga kidogo kwa ajili ya kukwepesha kwepesha zile zinaitwa laana au gundu, inaitwa gundu, laana.
Nani?
Ile mtu akikupa mkono alafu uka
Yani ile pale, yani mtu akikupa mkono manake tayari ni miongoni mwa mbinu ambayo anakuwa yeye kisha kuja katika upande wa pili. Kwa hiyo sasa hata kama unapokuta kwamba ukishajishika utajishika jicho utakuwa uoni.
kwa hiyo tuite,
Maana zile kete utakuwa huwezi kuziona vizuri. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo lazima upite na mambo mengine na ili uweze kujiweka sawa zaidi.
kwa hiyo tunaita laana au gundu au mkosi, inaitwaje?
Hii hapo kupewa mkono katika muda wa mapambano, afu ukiangalia kwamba ni mpinzani wako alafu anakupa mkono, kwa nini akupe mkono? Maana yake miongoni kwamba ukupa mkono tayari anakuwa ana kusudio lake. Umeona? Kwa hiyo yani hapo lazima umuepuke, maana yake hapo inakuwa ni laana, aidha ni mkosi, aidha anakutakia pambano, ushindwe pambano ili ashinde.
Bana, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri katika majukumu yako mengine, na tukutane mwakani TaaBora Super Cup 2024, bila shaka utakuwepo.
Sawa, mimi nitakuwepo kunako majaliwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu anijalie uhai mrefu ili nikutane na hilo pambano lingine tena ili niweze kuwakalisha watu chini kama hivi.
Mtazamaji, ni hivyo ambavyo umemsikiliza mshindi na bingwa wa mchezo wa bao la kete mwaka 2023 kutoka TaaBoraBao Super Cup 2023. Ndivyo ambavyo umetamatisha hivyo, na kutoka hapa mimi sina la ziada. Naitwa Pasco Tuliano, asante, tukutane msimu ujao 2024 katika mashindano haya ya TaaBoraBao Super Cup.